Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na Mnandi Junior, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho kimeendelea hapo jana, na leo hii inabidi tumsikize yeye. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanashinikiza na kusema kwamba hawatoshiriki mchezo mwingine ambao utapangwa na bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi yenye mamlaka ya soka Tanzania wameshapanga mchezo utachezwa tarehe 25 ya mwezi huu. Kaka Mnandi, uko poa? Shika mpira wako bwana. Uko poa?
Mwenyezi Mungu alonijalia pumzi, nimeamka salama usalimini.
Ndio.
Na mimi leo nimekuja na
Idea mpya hiyo.
idea mpya
Kiboko ya hatuchezi TFF.
ni TFF. Ni maandishi
Wazee wafupi ubaya ubwela.
wazee wafupi ubaya ubwela, maana huu ni mpira wa wazee wafupi.
Ubaya.
Maana unaona ubaya ubwela. Kwa hiyo binafsi mpira una mambo mengi. Na ndio maana nimekuja na idea ya huu mpira. Sidhani kama mtu kama alifikiria kama ningefikiria kitu kama hichi. Hiki ndio kinachotutesa Tanzania. Sio kitu kingine chochote, kinachotutesa ni hichi. Hata mashabiki wote unaona tunasumbuka huku na kule, watu wamechapisha t-shirt kwa sababu hiki tu.
Hicho.
Kidude hichi unachokiona hapa ndo shida ya Tanzania na wapenda soka duniani wote tunapenda hichi, sio kitu kingine.
Kwa hiyo
Ukizungumzia soka lazima uzungumzie huu.
ndio maana kelele nyingi ziko hapa.
Ziko hapa na ndio maana nimekuja na idea hii. Kwa nini nimekuja na idea hii?
Sasa haya maandishi ya kiboko ya hatuchezi
Na maandishi matatu tu hayo. Maandishi matatu hayo. Sawa eh? Kiboko ya hatuchezi ni TFF, maana ni maandishi matatu.
TFF.
Hayo maandishi matatu ndio yaliyopeleka serikalini. Kwa sababu hata tarehe ya dabi imepangwa serikalini, sio mabodi ya ligi.
Na hii wazee wafupi ubaya ubwela.
Hii wazee wafupi si ndio imesababisha haya yote yatokee? Kwa sababu ule mchezo siku ile unaonekana kwamba Simba hawakuingia uwanjani kwa sababu ya wazee wafupi pamoja na mbuzi. Kwa taarifa ya nyuma mwiko, sio ya Simba. Ambaye sisi kwenye klipu za video hakuna hata moja ilionyeshwa mbuzi, hakuna hata moja ilionyesha wale wazee wafupi. Sawa, hatujaiona hiyo hata moja. Tumeona basi la Simba na baadhi za viongozi wa Simba tuliona pale, lakini hatujaona wazee wafupi wala mbuzi. Ila wao wakasema kwamba tumeenda na mbuzi na wazee wafupi, na ndio sababu wamefungwa mageti tusiende kufanya mazoezi. Lakini mimi naamini ile ilikuwa ni mind game. Kwa hiyo na sisi tumekuja na hiyo hiyo ya wazee wafupi, sawa, na ndio walozuia ule mchezo, na ndio maana umeona ubaya ubwela ndio unaendelea saizi kila kona. Lakini hii kauli unaiona hapa, kiboko ya hao hatuchezi, maana yake ni maandishi matatu.
Mnandi Ali Shaban Kamwe anaonekana kuwa ni hero sasa. Anaonekana kuwa mshindi baada ya kutoka hadharani na kuyazungumza. Ole wake atakayejaribu kuchukua hata nusu theluthi ya alama ya Young Africans. Tutapita naye. Hakika ameshinda na hivi sasa mchezo umebadilishwa tarehe.
Kwanza kabla ya kwenda kujibu hilo, huu umeuona manake umetumia gharama, umenunuliwa, lakini pia umeona umeenda kuandikwa maneno kuntu, maneno muhimu na maneno hadimu kabisa ambaye yapo kwenye eneo lenyewe la mpira wa kuchezea, ambaye wao ndo wamesema hawachezi, manake ni huu, sio ngoma. Sawa eh? Ni huu mpira wao hawachezi na wala sio boxer. Manake hata boxer pia ni mchezo, lakini ni mchezo wa mpira wa miguu na mpira wenyewe ndo huu hapa.
Lakini sasa hivi wanacheza
Naomba unisikilize kwa makini. Huu mpira alionunua ni sponsor wangu, yuko Tandika pale. Anaitwa Amasha, muuza mapochi ama pochi za kina mama za aina zote. Ndio yeye sponsor wangu amenunua huu mpira, na mimi kama vile na idea yangu nimeenda nimeutengeneza, na huu hapa nimekuja nao hapa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe huko alipo atakuja ataona kwamba amenunua mpira ambaye ni kioo cha jamii, watu wanaenda kuona nini kimeandikwa humu na nini maana ya huu mpira. Maana ya huu mpira ndio unaotutesa sisi. Kwa hiyo niseme kwamba kilichofanyika jana pale Dodoma kwa Mheshimiwa Rais,
Dodoma au kauli imetoka Dar es Salaam pale TPLB, Karume kabisa pale Ilala.
naomba unisikilize bwana, kabla ya kauli kutoka, ya barua kutoka, zikaonekana picha za viongozi wa pande zote mbili wakiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Huku kuna wawili, huku kuna watatu, wakionekana walikuwepo kwenye kikao cha ndani na rais wa nchi. Manake yeye ndiyo ameenda kumaliza mzizi wa fitina. Kelele zimepigwa nyingi, watu wameandamana huku na kule, lakini solution haikupatikana. Ally Kamwe ametoka kwenye kikao cha mwisho akitaja kwenye kikao viongozi wa bodi ya ligi wametaja kuna kigogo ndio kapiga simu, yeye ndo kazuia geti lisifunguliwe, manake ndo sababisha mechi ile kutofanyaje, kuto kuchezwa. Lakini huyo kigogo Ally Kamwe hakumtaja, manake yeye amekuwa ni mchechezi, na nilizungumza wakati mlivyokuja hapa kwamba yeye ni mchechezi. Kama kuna kigogo tunataka tujue, vigogo viko vya aina nyingi. Kinaweza kikawa kigogo cha mbuyu, kigogo cha mfenesi, kigogo cha mwembe. Iko kigogo cha namna gani? Kwa sababu sisi tumesimama mpaka leo hii tunataka tujue solution la ule mchezo kuahirishwa, na sio mchezo wa kwanza, ulishawahi kuahirishwa mchezo 2021. Mpaka leo hii hatujui nini shida, na hatukuambiwa mpaka leo hii. Mchezo ukapangiwa tarehe, tulienda tukacheza, sikuona ndugu zetu kuandamana wala nini. Sidhani kama wao walisimamia kanuni ile zao kama walivyosimamia hii, si ndio? Wanadai haki yao. Ile mbona hawakudai haki? Walikuja muda ule hakuna chochote na hawakudai pointi, walifunga goli wakaondoka. Ikapangwa tarehe wakaja wakacheza. Lakini hii wao ndio wamesababisha sisi tusiende kufanya mazoezi, tuende tukacheze mechi. Wao ndio wanaandamana kila kona, wanasema mpira wao na nchi yao. Majibu tumeyaona, ukistaajabu ya Musa unayaona ya Firauni. Tulikuwa tunatafuta kujua mpira wa Tanzania unaongozwa na nani.
Kwa hiyo inawauma.
Young Africans kushinda hii dhidi yenu.
Hii hawajashinda. Hii hawajashinda.
Viongozi wa ligi wa bodi ya ligi wamejiuzuru. Mguto Almas Kasongo amesimamishwa kazi na rais wa TFF Wallace Karia, lakini pia wakasema mechi ya tarehe 25 wao tarehe 15 hawatocheza mpaka ipangiwe tarehe nyingine, na imefanywa hivyo.
Mimi nauliza swali, ukisema kushinda, suluhisho la ule mchezo, kuna mtu amesababisha mchezo kuvunjika. Na kwenye kikao chao cha mwisho kuelekea mchezo huu wa tarehe 15, sawa? Msemaji wa nyuma mwiko Ali Kamwe alisema kuna kigogo katajwa ndani, lakini hakutaja jina, yeye hakumtaja jina wakati anaitisha press yake. Na sisi tukaja juu tunataka amtaje. Sawa? Na mpaka leo huyo kigogo hajatajwa. Leo wanashindikiza fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru. Wameshindikiza hao watu wajiuzuru, si kwa sababu wanataka wamjue aliyosababisha ule mchezo kuvunjika. Sasa kama katajwa kwenye kikao na mpaka leo watu baada ya kauli ya Mama Samia mechi imepelekwa mpaka tarehe 25. Rais wa TFF sio bodi ya ligi bwana.
Kauli ya bodi ya ligi Mnandi. Bodi ya ligi ndio wamepost.
Nisikilize basi. Kauli ya ndani kule ambayo haikutoka wazi kwa zile picha, maana yeye ndo kasababisha mchezo ufanyaje? Upelekwe tarehe 25.
Sasa sisi hatujasikia alichozungumza.
Sio mpaka usikie, hata kama wewe kusoma hujui, ukiona picha tu wewe ucholewe pale picha ya samaki, utasema ile picha ya ng'ombe. Si unamuona samaki yule? Wewe majibu hujayaona? Mbona kabla ya jana hakutoka tamko lolote? Huu mwezi wa ngapi? Dabi ilikuwa mwezi wa 3. Sawa, tarehe 8. Huu mwezi wa ngapi?
Si vikao vilikuwa vinaendelea mwezi wa 6
Ngoja basi, huu mwezi wa ngapi? Ina maana wewe kikao gani kinaweza kikatoa suluhu miezi mitatu usipate jibu? Kwa nini jana tu kuonekana bungeni viongozi wa pande mbili, majibu yametoka ya tarehe na baadhi ya watu wameanza kujiuzulu na wengine wamesimamishwa? Siku zote walikuwa wapi? Tusitake kupepesa macho. Wadau wangu wa Simba Sports kindakindaki wamezungumza sana jana, nimewasikia, lakini binafsi kuna sehemu wameziacha. Mimi siku zote nimezaliwa kusema ukweli, na msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, msema mnafiki ni mpenzi wa shetani. Mwenyezi Mungu hayupo pamoja nayo. Mimi niko tayari kusema ukweli ili ukweli kila mtu aujue.
kwamba mnacheza.
Nisikilize basi, hakuna sehemu yoyote tulikoandika sisi hatuchezi. Kwa hiyo kutubananisha, nisikilize basi, usituchonganishe.
Barua yenu ya mwisho imeandika hivyo.
Hakuna sehemu tulikoandika kwamba sisi hatuchezi mechi. Sisi tumeainisha, sio kwamba tumesema hatuchezi mechi. Kuna sababu za msingi zikitekelezwa, sisi tunacheza. Sisi hatujachapisha t-shirt kwamba hatuchezi.
Mmesema hivi. Mmesema
Hatujaanzisha, nisikilize basi, hatujaanzisha maandamano.
hamtoshiriki mchezo mwingine wa tarehe nyingine tofauti na 15 Mnandi.
Nisikilize basi, maamuzi yaliyotoka jana, hakuna kusikiliza huku, hakuna kusikiliza kule. Jana imetoka amri, sawa? Jana imetoka amri kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mechi ikachezwe tarehe 25 mwezi wa 6, sawa?
Mnandi. Kauli imetoka bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wameshindikizwa tu. Kwani siku zote wasitoe? Kwani bodi ya ligi si walipanga tarehe? Bodi ya ligi wamepanga tarehe, mechi ilikuwa lini? Mechi si ilikuwa ni kesho? Tarehe imepangwa lini? Imepangwa mwezi huu, zaidi ya mwezi mmoja na nusu.
Muda
Hawajapanga jana, wamepanga zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Tupewe sababu za kupeleka tarehe 25. Wewe unaweza kanipa hapo? Sasa hivi hapo.
wao ndo wana
Na usiniambie wao.
mamlaka ya kughairisha mchezo wanayo wao bodi ya ligi, sio timu.
Kwa hiyo ngoja kwenye hili unataka na sisi sasa tusimame kama walivyosimama nyuma mwiko, si ndio?
Nyie hamna sheria ya kuwafanya mfanye hivyo.
Kivipi? Wao walikuwa na sheria gani?
Sababu ziko wapi za kuwasema msicheze huu mchezo?
Wao sababu zilikuwa wapi za kusema wao wang'ang'anie kwamba wapewe pointi 3 mpaka wameenda kasi? Na kati wao ndio wenyeji wa mchezo na kanuni wamezitunga wenyewe vilabu 16 kwamba mgeni lazima afanye mazoezi siku moja kabla mchezo.
Waliona hakukuwa na sababu ya nyie kutokushiriki ule mchezo.
Asipokuja sio lazima. Hakukuwa na sababu. Kwa hiyo kanuni ile ilikuwepo kule, haipo kule bodi ya ligi.
Kanuni gani Mnandi?
Ile ya kufanya mazoezi siku moja kabla.
Kwamba yeye anakufanya usicheze mchezo?
Nijibu swali, ipo haipo?
Ipo.
Kama ipo inatakiwa ifanyejwe? Ifuatwe au ivunjwe?
Ifuatwe. Ifuatwe.
Kwa hiyo wewe kwa matakwa yako tu uamue kuivunja kwa makusudi, unajua mimi nitaenda kupigwa faini. Je, hapo kanuni inafanya kazi au kanuni imekaa tu haina maana?
Kanuni ingefanya kazi kama Young Africans wangepigwa faini na wewe ungepeleka timu.
Washapigwa faini mara ngapi? Wameacha kufanya yale makosa yao ambayo wanaendelea kufanya. Msimu huu katika mapendekezo ya maboresho ya kanuni wameenda waandishi wa habari, wamependekeza kwamba hii kupiga faini watu kuruka magoti kwa sababu ya ulozi haitoshi kuua tatizo hili. Watu wakatwe pointi. Mwenyekiti wao kakataa. Viongozi 16 yeye peke yake kakataa na limepita. Kwa hiyo mimi binafsi niwaambie Watanzania wale wote wasiojua timu ya taifa ya nchi hii ni nyuma mwiko.
Umekubali kwamba Yanga ndio wenye nchi sasa.
Nisikilize, kuna mwananchi na mwenye nchi. Mwenye nchi ni yule anaongoza nchi na mzaliwa kwenye nchi.
Kwa hiyo mwananchi ni nani?
Mwananchi ni yule anayeongozwa.
Ambaye ni Yanga.
Sawa eh? Mwananchi ni yule anaongozwa. Wao wanajihitaji.
Wananchi wanaoongozwa.
Wananchi ni kina nani? Sasa wale si wanaongozwa.
Sasa mbona mwananchi kama anakuongoza wewe?
Nisikilize basi. Unajua watu wa Tanzania watakuwa wakae waelewe. Kuna wengine hawajui ule mwenge umefuata nini kwenye logo yao. Watu watambue leo hii wasiojua ule mwenge ulifuata nini. Mimi kila siku nazungumza. Narudia na kuzungumza kwenye hivi, tusifumbie macho, tuambizane ukweli. Sawa? Mimi binafsi nilikwenda kuandika kwamba kiboko cha Kiboko ya nini?
Hatuchezi.
Hatuchezi ni nani?
TFF
Kwa nini nimeweka TFF? Ningekuwa sina mapenzi nao hawa hapa singewaweka. Hawa usingewaona. Ningemweka Mama Samia. Kwa sababu yeye ndo anawaambia waende uwanjani. Kauli si imeshakufa. Si watacheza? Baada ya kauli ya jana wamesema tena hawachezi. Kwa nini sijamweka rais?
wanacheza,
Kwa sababu yeye sio anaosimamia mpira.
na sio waliozungumza.
Nisikilize pia. Yeye sio anaosimamia mpira. Wanaosimamia mpira ni chama cha soka ambaye ni TFF. Ndio maana umeona nimewaweka hapa na waheshimisha, wana kiongozi bora ambaye ni Wallace Karia, sio kiongozi mbaya. Na wala bodi ya ligi mimi kwangu haina makosa. Kujiuzuru kwao kumesababishwa na hawa nyuma mwiko.
Sio kwamba kujiuzulu kwao kumesababishwa na makosa ambayo walishayafanya hapo awali.
Makosa gani? Hayo makosa tutajue huyo mtu alikamwe sikasema kuna kigogo. Wale walivyojiuzuru hicho kigogo katajwa wakati wanajiuzuru.
Anamjua Almas Kasongo huyo kigogo.
Ngoja sasa kamtaja. Almas Kasongo kasimamishwa.
Almas Kasongo hajamtaja na Ally Kamwe hajamtaja.
Ngoja basi. Almas Kasongo kasimamishwa na rais wa TFF katika barua yao. Lakini Steven Mnguto kawakilisha barua ya kuacha kazi, yani kujiuzuru. Si ndio? Je, tujue sasa wale wamechajiuzuru nafasi zao, manake kuna watu watakuja watachukua. Je, hao wakichukua yule kigogo kaondoka, hao nao watakuja watajiuzuru? Kwa sababu mharibu mpira wa Tanzania bado yupo ambaye anaendelea kupiga simu na kuharibu mpira huu. Je, tujiulize kaondoka?
Kwa hiyo Mnandi, mnacheza mchezo.
Usinipeleke huko kwanza. Mbona unanitoa kwenye njia rafiki yangu? Sisi tunaozungumzia umma ili watambue nini kinaendelea kwenye nchi hii. Hiki kilichotokea jana ndugu yangu ni msiba mzito. Inna lillahi wa inna lillahi rajuni. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kwani watu si wanataka mpira uchezeke Mnandi?
Huu msiba mzito. Mpira uchezeke kwa kutoa kauli za miemko.
Za bodi ya ligi ndo wameposti kwenye peji yao.
Hii sio kauli ya bodi ya ligi. Yaani nyuma mwiko wamesimama, wamefanya maandamano zaidi ya miezi mitatu yote hii. Sawa? Na wamesikilizwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Young Africans ndo wanawaendesha nyie vilabu vyote Tanzania?
No doubt. Ni ukweli ambaye hauna ubishi.
Kwa hiyo nyie hamna nguvu yoyote ile Mnandi.
Yeah, tunakiri kwamba hatuna nguvu yoyote kwa sababu tumetoa taarifa kwa umma kwamba mechi ipo pale pale tarehe 15 kupitia management ya klabu ya Simba. Kama huo mchezo hautochezwa kwa sababu walijua kinachoenda kuendelea ndani, basi sisi hatutocheza tarehe nyingine itakayopangwa. Lakini mpaka leo ushaona posti yoyote kwenye page ya klabu ya Simba? Mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Nikakuuliza mnacheza mchezi?
Nijibu swali, umeshaona posti yoyote kwenye page ya klabu ya Simba mpaka sasa?
Hawajaposti.
Sawa? Wewe unapitishaje hilo jambo? Ulishaiona?
Sasa viongozi wenu si walikuwepo kule?
Nisikilize basi, issue sio kuwepo viongozi, wale wameitwa na rais. Wewe unagoma ukiitwa na rais? Kwani kuitwa tu na rais, kile anachokisema rais tu chochote kile, hata kama wewe hauliziki nacho unaweza kukukibali.
Kumaanisha walikuwepo bodi ya ligi wakati maamuzi yanafanywa.
Wale wameitwa, sikilize basi, wale wameitwa na mheshimiwa rais, wameenda kumsikiliza rais, nini wameenda kuzungumza, wao wanajua walichoenda kuzungumza kule ndani. Na kupiga picha isiwe ndio suluhisho. Taarifa zimetoka bodi ya ligi. Kule haijatoka kule, lakini kwa sisi tunasomea Cuba, kwa nini sitoke siku zote mpaka viongozi waitwe bungeni na baada hapo jioni picha zinapostiwa, baadaye tu inatoka taarifa kwamba mechi tarehe 25.
Kule ni Ikulu kule waliitwa.
Kufanyaje?
Nasema waliitwa Ikulu.
Sasa kule Ikulu ndo makao makuu ya mpira kule.
Au kwa sababu unajua nenda kuzungumza nini?
Ndo nakuuliza wewe kule.
Ule ni mwaliko special na Mheshimiwa Rais Mnandi.
Subiri basi. Sijakukatalia. Ndio maana nimekwambia hapa. Kule kwani ndo makao makuu ya mpira? Ndio maana nimekuuliza kwenye peji ya klabu ya Simba wameposti chochote toka jana kuhusu mchezo huo uliotangazwa tena tarehe 25? Si hujaona?
Hawahusiki na huo mchezo.
Ndio maana nimekuuliza umeiona? Maana mimi nataka nizungumze kitu.
Kwa sababu hawahusiki.
Ehe, kufanyaje?
Hawahusiki na huo mchezo, si yani wao sio wenyeji.
Kwa kama sio wenyeji Yanga anacheza na nani?
Yanga anatakiwa kupromote huo mchezo mara kwa mara kwa sababu mapato anapata yeye.
Anacheza na nani? Sisi tulivyoondoka siku ile tumesema kwamba hatutoingiza timu siku inayofuata. Kwa 1 2 3. Mbona bodi ya ligi hawakusimamia pale nyuma mwiko waende wawape pointi 3?
Si walighairisha mchezo?
Kama sisi hatuhusiki kwenye mchezo.
Walighairisha mchezo.
Kwa nini wagairisha na kati sisi hatuhusiki?
Anyie si mlisema mna kwa sababu zenu.
Sababu gani?
Na sasa
Sisi kama sababu zetu za familia yetu hazihusiani na ule mchezo. Kulikuwa na shida gani mchezo kutokuwepo?
hivi bodi ya ligi sasa hivi pia wameghairisha mchezo kutokana na Yanga pia wenyewe kutoa kauli zao kama ambavyo mlitoka nyewe tarehe 8 na wenyewe kwenye 15 hii wametoa sababu zao.
Wamewapa pointi 3. Mimi niulize swali, 2021 mechi ilisogezwa mbele masaa mawili, mashabiki tulijaa uwanjani. Vilabu vilipewa taarifa. Sawa? Masaa mawili kabla ya kupewa sisi taarifa. Lakini wao wametoa jibu lao watakuja muda ule ule. Walivyokuja, kulikuwa na kiongozi gani wa TFF? Kulikuwa na muamuzi gani pale ambao wao wakati wanafanya warm up na baada pale wakafunga goli wakaondoka? Je, Simba muda ambao ulisogezwa mbele walivyokuja, waamuzi walikuwepo hawakuwepo?
Walikuwepo.
Viongozi wa TFF walikuwepo hawakuwepo? Maamuzi gani yalichukuliwa baada ya pale?
Mechi ikapangwa tarehe nyingine.
Kwa nini pango tarehe nyingine na waamuzi walikuwepo na Simba wamefanya warm up na waamuzi wanafanya warm up?
Kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili, Simba na Yanga.
Walikuwepo pale, wamekubaliana nini pale? Lakini Simba wamekuja muda ule ambao umepangwa na bodi ya ligi wa kusogeza mbele.
Baada ya tukio.
Kwa nini wao waliondoka kwa kukaidi lakini Simba hakupewa pointi 3? Nini kiliendea?
Na baada ya mchezo ulipopangwa tarehe nyingine, nyuma mwiko waligomea kuja kucheza mchezo.
Sawa Mnandi.
Nijibu swali kwanza.
Mimi nimekuelewa.
Waligomea kuja kucheza mchezo?
Hawajagoma, hawajagoma.
Je, hao wana haki? Hao wana haki? Mimi nakwambia mpira wa Tanzania huku tulikofikia, mimi ninachokiona tu baraza la michezo BMT ndio liwe TFF kwa sasa. Naamini labda tutafika tutapata suluhisho. Lakini kama chama cha soka kipo kwa ajili ya kusimamia mpira, bado hakina nguvu.
Naomba nikuulize.
Wanatoka watu tu huko wanatamka matamko magumu tena mpaka ya kudhalilisha chama chenyewe cha soka, lakini wanaenda sehemu inatumika tu kauli, mechi ikachezwe tarehe fulani na watu wanatulia wanaenda kucheza. Hapo kunakuwa hakuna mpira, kwa sababu kama nyuma mwiko anapewa favor, kasema watu wajiuzuru na wamekubaliwa kujiuzuru. Je, hivi vilabu vingine 14 hawajafanyiwa makosa? Hawa vilabu 14 hawajafanyiwa makosa?
Nakuuliza swali sasa Mnandi.
Niulize swali.
Mnacheza hamchezi?
Sisi hatujawahi kusema kwamba hatuchezi mechi. Hatujawahi kuchapisha tisheti hatuchezi mechi. Sijui umenielewa? Tunachokizungumzia hapa nijibu swali basi.
Nataka nikusikie Mnandi kwamba tunacheza au hamchezi, tunacheza hatuchezi, nijibu hivyo.
Nijibu swali. Naomba unisikilize. Swali lako nitakujibu. Bado halijafika.
Sasa mbona kunijibu Mnandi?
Siwezi kukujibu bado, nipo kwenye maelezo ambayo nipo kwa ajili ya kuwasaidia mpira wa Tanzania.
Maelezo nimekuelewa tayari.
Sikilize, hujanielewa. Lengo langu mpira wa Tanzania ufike. Mimi hata nikisema naenda kucheza, bado mpira wetu hauna solution. Kucheza ni jambo lingine na mpira kusonga mbele ni jambo lingine. Sisi malengo letu mpira wetu uendelee. Hawezi kusema tuna ligi namba 4 barani Afrika. Tunaendeshwa hivi. Hatuwezi kufika. Haiwezi kawa ligi namba 4 kwa mfumo huu. Ligi namba 4 lazima mpira uonekane. Lazima mamlaka ziachiwe zifanye kazi. Kama mamlaka hazifanyi kazi, mtu akitoa tamko tu shughuli imeisha. Kuna umuhimu gani sasa?
Sawa sawa Mnandi, nakuuliza mnacheza hamchezi?
Sisi imepangwa tarehe, sawa? Imepangwa tarehe kutoka serikalini, ile sio ya bodi ya ligi. Nisikilize basi.
Bodi ya ligi Mnandi.
Mimi nimesomea Cuba. Bodi ya ligi wameshindikizwa. Ni kimvuli tu, lakini tarehe imetoka kule juu.
Basi nijibu. Sawa, mnacheza hamchezi?
Sasa tutacheza, si Mheshimiwa Rais amepanga tarehe mpya. Sasa tutacheza. Lakini mimi nazungumzia afya ya mpira, naomba unijibu, nishakujibu swali.
Kwa niaba nani, nataka uzungumze haya maneno.
Naomba unisikilize.
Naomba leo nakuomba uzungumze haya maneno. Kwa sababu bodi ya ligi wamepanga mchezo ni tarehe 25, sisi kama Simba tutacheza.
Bodi ya ligi wamepanga mchezo tarehe 15 mwezi wa 6. Tarehe 25 imepangwa juu kule. Tarehe 25 sio ya bodi ya ligi. Tukubaliane kwanza. Tarehe 25 sio tarehe ya bodi ya ligi. Tarehe 25 ni tarehe ya mamlaka ya nchi. Ndiyo imepeleka tarehe 25. Bodi ya ligi tarehe yao ni tarehe 15 mwezi wa 6 ambaye ni kesho. Ndio mechi itakuwa ipigwe. Tarehe 25 sio tarehe ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wao ni kimvuli tu, wameandika barua kwa umma kwa sababu wao ndio wasimamizi wa mpira, lakini tarehe imepangwa kule juu. Tusipotoshe umma. Watanzania wote tujue mpira wetu unapokwenda sio sehemu sahihi. Na mimi niwaombe tu viongozi wangu wa klabu ya Simba, mpaka kufika leo, toeni taarifa tu kwa umma.
Hansi anavimba yeye saizi.
Watoe taarifa kwa umma. Anavimba yeye nani?
Hansi anatamba.
Ansi nani?
Kama mshindi.
Mshindi wa nini? Mshindi wa nini?
Kwani huoni Mnandi?
Asa ushindi huu? Hiki kinachoendelea unasema ushindi?
Kaona aliyoyazungumza yametokea.
Huu ni msiba mzito sana katika soka letu la Tanzania. Na ndio maana mtu kila siku unasikia bingwa wa kihistoria. Kwa mfumo huu ataendelea kuwa bingwa wa kihistoria. Atabeba sana ubingwa.
Ambaye ndo anawatawala mpaka nyie.
Atatawala hapa tu. Sisi wenzake tunatawala nje ya nyumbani. Hivi anafurahi nyumbani na anafurahi nje ya nyumbani, nani anafurahi zaidi? Wewe unafurahi kwa baba na mama. Sisi tunafurahi kwa hamna baba, kuna mjomba, kuna shangazi. Nani anafurahi zaidi? Kwa hiyo naamini wanaendelea kutufagilia sisi njia kwenda kufurahi zaidi huko mbele. Kwa hiyo umeamini kwa mfumo huu kimataifa wao watabaki kutuona sisi tunapepea tu. Hawatofanya vizuri kamwe. Mimi nipo hapa.
Sawa, Mnandi, tumalize na hili. Swali la mwisho nairudia japo linakukera. Mnacheza mchezi?
Hilo nishakujibu. Siwezi kujibu tena.
Anijibu tena basi.
Tarehe ya bodi ya ligi, sawa, ni tarehe 15 mwezi wa 6. Na wao kama wao tu isingeonekana scenario yoyote kuahirisha mchezo, sisi binafsi tusingecheza.
Mnandi.
Lakini imetumika nguvu ya nchi kwamba timu ya taifa naomba nisikilize basi.
Swali langu jepesi sana, unazunguka Mnandi.
Hii ni hesabu ya njia ndefu.
Haya sawa. Ehe.
Ingekuwa hesabu ya njia tu ya njia fupi mimi ningekupa jibu. Hesabu ya njia ndefu inahitaji uonekane jibu lako umelipata vipi. Wote tumeenda shule. Kwa hiyo lazima nielekeze kitu watu waelewe. Ingekuwa tarehe iliyopangwa na bodi ya ligi tu, ingeahirishwa tu na bodi ya ligi, sisi binafsi tusingecheza hiyo tarehe nyingine. Sawa eh? Lakini kwa sababu mamlaka ya nchi ndio wamepanga tarehe 25, sisi tuko tayari kwenda kucheza huo mchezo. Lakini tuuambie umma, mpira wa Tanzania unapoelekea hatuwezi kufika. Leo Kasongo anajiuzuru, kasimamishwa, maana ataenda kujiuzuru. Mguto aloshindikiza kajiuzuru. Tujiulize pale ataenda kukaa nani ambaye atakuwa mtu salama? Pale kwenye kile kiti cha bodi ya ligi anakaa nani ambaye atakuwa mtu salama?
Mnandi, mimi nimemaliza lakini hutaki kunijibu.
Kama yule hujamaliza, kama yule kigogo mpaka leo hajatajwa, watu wamejiuzuru. Yaani kama unalima shamba umechukua udongo umefunika magugu unasema nimelima. Wewe hujalima. Wewe umefunika magugu, kesho yeye atapata njia, ataendelea kutoka na ataendelea kusumbua. Kwa hiyo naamini dawa Ya mpira wetu wa Tanzania haijapatikana.
Tarehe 25 Yanga anakufa
Dawa ya mpira wetu wa Tanzania kupatikana mpaka yule kigogo ajulikane. Mimi najua dawa itapatikana. Kama yule kigogo hajajulikana mpaka leo hii na hatojulikana pale kwenye bodi ya ligi, hata akae nani, utamlaumu Karia, utamlaumu Kasongo, utamlaumu Mguto, hata akaenda kukaa engineer pale, akakae mzee Mpili pale, bado bodi ya ligi na TFF itaonekana mbovu.
tarehe 25. Mnandi.
Mimi nakwambia hapa.
Sawa Mnandi, tarehe 25
Kama kigogo hajatajwa, naomba nisikilize. Kama yule kigogo hajatajwa pale, atakae nani ataonekana mpaka yule kigogo ajulikane. Kama yule kigogo hajajulikana, yule alosema Ally Kamwe, nijibu, nisikilize basi.
tumalize basi.
Kama yule kigogo alosema Ally Kamwe, mpira wetu hautoendelea hata akae nani. Si tayari kashajiuzuru Mguto alosema jiuzuru. Bado nani? Bado Karia, eh? Sawa, eh?
Bado Karia kabisa.
Bado CEO wa TFF Gerson Msigwa. Nasema Gerson Msigwa nani huyu?
Bado yule nani wanamuita Kidau.
Kidao, Alfred Kidao, si ndio? Hao wote hata wakitoka hapo, Karia atoke hapo, wakae watu wengine wote, mpira wetu hauwezi kuendelea. Nyuma mwiko ataendelea kutamba kwenye taifa hili, lakini Simba ataendelea kutamba kimataifa tu.
Kwa hiyo sawa.
Sasa tuwaambie tu, mpira Tanzania umeshaharibika, umeshakuwa yani ili mradi tu kama makundi ya ndege, tunaenda huku, tunaenda huku. Nyuma mwiko anasimama, watu wajiuzuru nao wanajiuzuru.
Kwa hiyo tarehe 25 Yanga anakufa ngapi?
Yeye nani kwenye taifa hili? Hilo siwezi kukujibu hapa. Kwa sababu hiyo haina tofauti na fainali ya shirikisho barani Afrika tuliocheza Zanzibar. Na asilimia 75 nyuma mwiko kwenda kuwa bingwa kwa mara nyingine.